Akutengeneze asubuhi ya leo. Mwambie akuongoze katika kujua njia zake. Mwambie akuongoze katika kumwabudu yeye. Mwambie akuongoze katika ufahamu wake. Anasema ufalme huu ni ufalme wa siri, watakao mwabudu kwa roho na kweli atawafunulia siri hizo. Mwambie Bwana akuongoze katika njia zake, akuongoze katika ukweli wake. Bwana, yafungue macho yangu, yafungue mawazo yangu. Bwana, nisaidie kuelewa uzuri wako, nisaidie kufahamu ukuu unaopatikana ndani yako, nisaidie kuelewa nguvu zako Jehova, nisaidie kuelewa utakatifu wako, nisaidie kuelewa njia zako. Yesu, nifunulie siri za mbingu, siri za ufalme, nifunulie siri za ufalme. My God, I pray that may you guide me in understanding the power that is vested in you. Guide me, Jehovah, in understanding the power that operates in this kingdom. Bwana, nisaidie, nifungue mawazo, fungua macho yangu Jehova, fungua macho yangu ya kiroho Bwana, nifunulie mambo yako Bwana, nikuelewe zaidi, nikufahamu zaidi, nikujue zaidi, nikujue Bwana. Ninatamani nikujue, ninatamani nikujue, ninatamani nijue njia zako, ninatamani nijue Bwana unanielekeza wapi, ninatamani nijue hatima yangu ndani yako, ninatamani nijue kesho yangu ndani yako, ninatamani Bwana utakatifu wako, ninatamani nguvu zako Bwana, ninatamani anointing yako, ninatamani uwepo wako Bwana, ninatamani nguvu zako Jehova, ninatamani kuona mkono wako, ninatamani kukaa karibu na wewe, ninatamani kuspend all the days of my life in your presence, oh God, meditating upon your word, meditating upon your goodness. Bwana, ninatamani nikae weponi mwako, ninatamani Jehova nikae weponi mwako, ninatamani Bwana nitafakari uzuri wako, ninatamani Jehova nikajazwe na uweza wako. Bwana, nikujue, nizijue njia zako. Oh Jesus, saidia kanisa lako kukutambua, saidia wahuduma kukutambua, wasaidie wamama kukutambua wewe, wasaidie wazee kukujua wewe, kukuishia Bwana, kufanya mapenzi yako, kufanya mapenzi yako, kusikiza sauti yako. I desire a sensitivity, spiritual sensitivity, spiritual discernment. That's what I desire this morning. Oh God. Oh Jesus, I desire you. Ninakutamani Bwana, ninatamani nikuabudu siku zote za maisha yangu, ninatamani nikuinue siku zote za maisha yangu. Bwana, nisaidie kukuelewa, nisaidie kukuelewa Jehova, nisaidie kuelewa kazi zako Bwana, nisaidie kujua utakatifu wako, nisaidie kutembea katika nguvu na mamlaka yako Bwana, nisaidie kujitambua mimi ni nani katika ufalme huu, nisaidie kujitambua ya kwamba nina uweza na mamlaka ya kudeclare vitu na zikafanyika. Nifungue macho Bwana nikaone, nifungue mawazo yangu nikaone Bwana, in the name of Jesus. Oh, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu
Pokea shukurani za mioyo yetu. Tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakupa ibada. Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu kila mmoja aseme amen. Sema amen ukimshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tunaweza tukaketi kidogo nikilileta neno la utangulizi kutoka katika kitabu cha Marko 10, Marko 10 mstari wake wa 46. Karibu sana katika ibada zetu za asubuhi ya leo. Karibu sana tukaweze kumwabudu Mungu. Hata wale wanaotutazama wakiwa nyumbani, wakiwa mahali popote walipo, karibuni sana tukamwabudu Mungu. Maana asubuhi ya leo Mungu yuko hapa. Haleluya. Jehova Mungu yuko hapa. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Malaika wako hapa na Roho Mtakatifu yuko katika ushukani, anatembea akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So jisikie ya kwamba umekuja mahali pazuri, maana Yesu tayari yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ungeenda kwa mkutano ambao umeitwa na umeambiwa huo mkutano unazawadiwa zawadi kubwa, na jina lako umehakikishiwa limeandikwa ya kwamba kuna mkubwa katika ufalme wa Kenya anakuja na amesha kukutambua, na akifika anakuzawadi. Hiyo asubuhi utang'ara. Halafu yani utajipanga vizuri, kila kitu weke vizuri, maana kuna kitu unachoenda kukipokea. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kukuhakikishia hivi, umekuja kwa mfalme wa wafalme, na kile unachokihitaji ako nacho mahali hapa, tayari yuko. Haleluya. Nataka ufungue macho yako ya rohoni, umuone mfalme na umuitishe unachokihitaji. Nataka kusoma hilo neno ambalo liko katika Marko 10 mstari wake wa 46. Maandiko inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48 inasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo umeingia katika nyumba ya Mungu na misheni yako ni tofauti na ya mwenzako ambaye amekaa karibu na wewe, na kuna kitu unataka Yesu akufanyie. Nataka leo tufanye hii kitu ilifanywa na Bartimayo. Haleluya. Nataka tupaze sauti kwa dakika 2. Yaani usiongope yule aliye karibu. Labda shida zimekunyamazisha. Hiyo kitu unapitia imekunyamazisha. Usinyamaze. Mwambie Yesu, muite Yesu kwa dakika 2. Alafu ndakuwa nikikaribisha praise and worship. So tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame. Unachokipitia wewe mwenyewe unakifahamu. Unajua ni wapi pamekufinya.
Bartimayo alijua mimi nataka kuona. Hata kana kwamba maandiko inatuambia alikuwa na mahitaji mbili. Yeye ni muombaji, alikuwa anaomba watu vitu, na tena alikuwa kipofu, lakini akajua hii hitaji moja ikishughulikiwa, sitarudi tena kuomba watu pesa zao. So kuna hitaji ambayo unaisikia, hii ikifanyika, Yesu ukinifanyia tu hii, kila kitu itakuwa sawa. Tutapiga, yani wewe utapiga kelele mbele za Mungu. Sihitaji nikuchochee ili upige kelele. Tunaanza tu kumuita Yesu. Muite Yesu, muite Yesu mwana wa Daudi. Rakalaboshalabaka. Jesus, Jesus, Jesus. Lakayaliboshalaba. Jesus. Yakayaliba. Yesu mwana wa Daudi. Yesu, kutana na hitaji langu. Kutana na hitaji hili Baba. Kutana kama shalaba. Kutana na makabazia. Sitaombaomba tena. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Nifanyie sawa sawa. Rakalabashala. Yesu. Rikalabazetelebeka. Ili imekuwa mlima. Imekuwa mlima Yesu. Ondoa hii aibu. Ondoa huku kufinyiliwa. Ondoa haya madharau. Ondoa kudharauliwa. Ondoa Yesu. Naomba univike heshima. Naomba univike utajiri. Yesu mwana wa Daudi. Yesu. Rikalabashakabaza. Loposhakabazia. Yesu mwana wa Daudi. Lokozetelebega. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Lakalaboshakabazia. Asante Bwana Yesu. Loposhakabazia. Lekelebeshantamaga. Asante Bwana Yesu. Unakutana na mahitaji yetu. Oh, pokea utukufu. Pokea sifa na heshima. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana maana unafanya. Oh, asante Bwana Yesu.
Asante.
Thank you Jesus.
Asante Mtakatifu. Oh, asante Mungu wetu.
Asante Bwana. Karibuni sana praise and worship.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Ramakabashaka.
Haleluya, haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Mpe Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwaminifu asubuhi ya leo. Anaenda kutukuka kwa maisha yako. Anaenda kutukuka kwa yoyote ambayo unayopitia. Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Tunaenda kumwambia Bwana ametukuka. Ametukuka juu ya kanisa letu. Ametukuka juu ya nyumba yako. Haleluya. Haya makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Haya, cheza cheza kwa Yesu. Haleluya. Haya, inua mikono yako kwa Bwana Yesu. Inua, inua, inua mikono. Cheza, cheza kwa Yesu. Cheza, cheza. Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Yesu.
Kuna kuinuliwa katika lile jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Inua, inua, inua Yesu juu. Oh, kuna kuinuliwa katika lile jina.
Kuna kuinuliwa katika lile jina, kuna kuinuliwa katika lile jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Hey, Yesu. Jina. Haya, inua mikono yako kwa Yesu. Kuna kuinuliwa katika jina la Yesu. Kuna kujazwa Roho katika jina la Yesu. Kuna kukombolewa katika jina la Yesu. Haleluya! Cheza, cheza, cheza. Cheza, kila mtu cheza kwa Yesu. Cheza. Twende. Cheza, cheza, cheza.
Hallelujah.
Kuna kuinuliwa katika jina la Yesu. Kuna furaha tutaipata katika hili jina la Yesu. Haleluya. Oh, kuna kushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Ushindi jina. Oh, kuna kujazwa Roho katika lile jina.
Kuna kujazwa Roho katika lile jina, kuna kujazwa Roho katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Roho Mtakatifu. Eh, oh, jina. Oh, kuna uponyaji pale katika lile jina.
Kuna uponyaji pale katika lile jina, kuna uponyaji pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Hey, jina. Jina. Oh, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Haya, kila mtu fanya hivi kwa Yesu. Hey, Bwana.
Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Oh, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi.
Ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi.
Hey, Bwana Yesu.
Jina lake Yesu ni Bwana wa majeshi.
Oh, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi.
Ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa majeshi.
Yesu. Hey, majeshi, ni Bwana wa majeshi. Jina lake Yesu, Bwana wa majeshi.
Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Wapi shangwe kwa Yesu?
We give you glory, God.
Haleluya! Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord.
Nimepata ushindi katika jina lako Bwana.
Asante Yesu. Yes.
Nimepata uponyaji katika jina lako Yesu.
Yes, Lord.
Nimepata kukombolewa katika jina lako Yesu.
Yes, Jesus.
Kuna uponyaji umepatikana katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kuna ushindi umepatikana katika jina la Yesu.
I receive it.
Kuna watu wameinuliwa katika jina la Yesu.
I receive it.
Asante Bwana, asante Yesu, maana mwana wa Mungu, kama sio wewe Bwana singepata uponyaji.
I receive it. Yes, Lord. Yeah.
Kama sio wewe Yesu hatungeinuliwa.
Oh,
Kama sio wewe Bwana hatungepata kukombolewa. Asante Bwana, asante Yesu.
oh God.
Moyo wangu unakuadhimisha,
Jesus.
Bwana, haujatuachilia kwa yule adui, haujatuacha peke yetu, haujatuacha peke yetu, haujatuacha peke yetu. Rimama shakala babozaya, kama ulivyomhurumia Bartimayo, Bwana, na sisi umetuhurumia, umetuhurumia Bwana. Oh, rimashata lababoria, mashalababo, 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 rimama shaka boria, Shalababori baba shata lababozaya, shata lababoria bashaka, lomo mozoyo boria baba shaka, riba bashata lababorianda. Bwana amekulinda wiki mzima. Kuna wengine wamekufa wiki hii, kuna wengine wako mahospitalini. Tumrudishie Bwana nini kwa wema aliyotutendea? Mpe Bwana utukufu, mwabudu kwa moyo wako wote, mngojee katika ibada ya siku ya leo. Imama shata lababoria, imama shata lababoria. Unastahili Bwana, unastahili utukufu na sifa, heshima zina wewe. Imama shata lababozaya. Sarenda yote kwa Bwana asubuhi ya leo, achilia yote kwa Bwana, mimina kila mzigo kwa Bwana, achilia mazito yote kwa Bwana. Imama shaka lababoria, mwambie Bwana, ninaachilia yote miguuni pako, ninaachilia yote, ninaachilia yote. Pata nafasi yako Mungu, pata nafasi yako Bwana, pata nafasi yako. Rimama shaka lababozaya, oh rabashata lababozaya. Jiweke wazi mbele za Mungu, jiweke wazi mbele za Bwana asubuhi ya leo. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Rama mashaka la babozaya, vunja kila roho ya adui, vunja kila roho ya adui inayosimama kinyume na baraka yako siku ya leo. Ninasambaratisha kila roho asiyotokana na Mungu katika ibada hii, kila roho ya mateso, kila roho ya maajenti shetani, kila roho isiyotokana na wewe Bwana, ninaikamata, ninaifunga, ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Every spirit of destruction, kila roho ya destruction ninakukemea, ninakufunga kwa jina la Yesu, ninakufunga kwa jina la Yesu. Rimama shakalababoria, shalababoria bashanda. Inua mikono yako kwa Bwana, ambia Roho Mtakatifu, pata nafasi yako. Have your way Holy Ghost, have your way Holy Spirit. Oh, speak to the Holy Spirit. Nena na Roho wa Bwana, yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Zungumza na Roho wa Bwana, mpungie mikono tu ukimwambia Roho wa Bwana, pata nafasi yako. Kama ni kunikemea, niko tayari Roho wa Bwana. Kama ni kunifariji, niko tayari. Kama ni kunifundisha, Roho wa Bwana, pata nafasi yako. Roho Mtakatifu, pata nafasi yako. Jiachilie kwa Bwana. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rima shata lababoria, sharababoria bashanda. Thank you Jesus. Tukiwa katika uwepo wa Mungu siku ya leo, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Rima shata lababosaya. Holy bashaka lababosaya. Wacha tutambue uwepo wa Bwana kwa kumshangilia kwa makofi, tukimwambia asante Yesu. Mpe shukrani kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Oh, ribashata lababosaya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rimashata lababoria bashanda. Thank you Jesus. Kanisa la Bwana na wote ambao wanatutazama kwa mtandao, ni Jumapili nyingine ya baraka ambaye Mungu ametupatia. Ninakukaribisha kama mchungaji wa kanisa hili katika ibada hii ya baraka. Tunapoenda kulisikia neno la Mungu, jiweke wazi Mungu apate kusema na wewe. Leo tumebarikiwa na Mungu, tuko na overseer wetu wa makanisa ya PEFA upande wa Kajiado West, Reverend Samuel Seketo, mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anamtumia, mtumishi wa Mungu ambaye amejawa neno la Bwana, na ni furaha yangu siku ya leo. Jiweke wazi na utabarikiwa na Mungu. Mungu hajawahi kuwakutanisha watu wake bure.
Bwana ana neno kwa sababu yako siku ya leo. Kwa hivyo ni furaha yangu na heshima yangu tumlete mtumishi wa Mungu kwa makofi mahali hapa. Makofi mahali hapa. Amen, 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 amen. Karibu mtumishi wa Bwana. Welcome, welcome. Kwa jina la Yesu. Amen. Thank you.
Asante sana Bishop. Nasikia kuna uwepo. Hallelujah. Roho yote yanawezekana.
Alipo Roho yanawezekana.
Palipo Roho yanawezekana. Palipo Roho,
Roho yote yanawezekana.
yote yanawezekana.
Alipo Roho yanawezekana.
Yanawezekana. Tuimbe tena.
Yanawezekana.
Oh,
Yanawezekana.
Baba yangu.
Alipo Roho yanawezekana.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana kuwa mahali hapa, na ninashukuru Mungu kwamba ni siku yangu ya kwanza kuwa hapa, na ninambariki Mungu sana. Nataka pia nitoe shukrani zangu kwa bishop wangu kwa kunialika hapa, na bishop nimeshukuru sana na nimesema asante, maana ninajua imegharimu mkono wa Mungu na imempendeza Mungu na ni neema. Bwana asifiwe sana. Ninaomba tu tunaweza kuketi. Naomba tu tukaketi. Ninataka kuleta neno la Mungu alafu tukapate kubarikiwa. Mimi nimeoa, nina mke moja, na jana nilikuwa nikitoka upande wa Kajiado na ameniambia nisalimie kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Bishop, pokea salamu za mama, ameniambia nikusalimie sana. Na asubuhi ya leo ninataka tu tuingie neno la Mungu moja kwa moja. Na ninajua ya kwamba Mungu hatakusanya watu wake bure. Mungu hakukuleta katika ibada hii bure. Mungu amelete akiwa na mpango mzuri na maisha yako. Kama utakuwa umefungua moyo wako na umekuja ili ukabarikiwe, Mungu hawezi kuleta watu wake bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninajua ya kwamba Mungu ataenda kutubariki tutakapokuwa tukiondoka mahali hapa. Mimi ninajua ya kwamba kama watu wote hawajabarikiwa, kuna mtu ataondoka katika ibada hii akisema ya kwamba leo Mungu amenitembelea. Na unajua Mungu akitembea kutakuwa na mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ni furaha yangu na ni ombi langu ya kwamba Mungu ataenda kutubariki leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninataka tu tuingie neno la Mungu. Na ujumbe wa asubuhi ya leo ambao Mungu amenipatia, ambayo ninataka niende nikafundishe, inasema ya kwamba be a steward. You just write like that. Wewe andika tu be a steward. Na kwa Kiswahili tunaweza tukasema kuwa wakili au kuwa msimamizi. Unaweza andika hivyo. Hebu tuende pamoja nami kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango ule ni wa 4 na mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Tutasoma vitabu viwili tukianza. Tutasoma vitabu mbili tukianza. Naomba ukaandike kitabu cha waraka wa Paulo kwa kanisa la Wakorintho wa kwanza, mlango ni wa 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Alafu andika Luka mlango ni wa 19 na mstari wa 12 na mstari wa 23. Yaani tutasoma mpaka mstari wa 23. Tunapoenda kujifunza juu ya mafundisho haya ya kuwa wakili ama kuwa msimamizi. Aha. Naomba nisaidiwe, maana mimi si mwepesi wa kufungua Biblia kwa haraka. Ikiwa kuna mtu ambaye ataweza kuwa na hiyo microphone, atakuwa akinisaidia ili kwa zile vitabu ambazo ninataka tusome tukaweze akaweze kunisaidia. Kwa hivyo ninaomba ikiwezekana ifanyike hivyo, na ninajua ya kwamba Mungu ataenda kutubariki. Lakini saa hii wacha nikusomee hii ya kwanza, na yeyote ambaye amepata hiyo ya Luka mlango wa 19 na mstari wa 12 mpaka 23 atakuwa tayari kunisomea. Lakini hii ya waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 4 na mstari wa kwanza na 2, naomba mimi nisome. Maandiko yanasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa pili nasema, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Now ninataka tujifunze kwamba sisi kama kanisa la Mungu, kuanzia pastor na sisi mwili wa Yesu Kristo wote, sisi ni mawakili, sisi ni waangalizi, sisi ni watumishi, ni watendakazi. Na kuna vitu tumepewa na Mungu tuwe waangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Who is a steward? Huyu mtu ambaye anaitwa wakili, mwangalizi, msimamizi ni nani? Hiyo ndio swali ambayo unapaswa kujiuliza wewe mwenyewe. Maana huwa ninajiuliza mimi mwenyewe kwamba Mungu baada ya kuniokoa na baada ya kukaa chini ya watumishi wa Mungu na kufundishwa, nimejielewa mimi ni nani, nimejifahamu mimi ni nani katika ufalme wa Mungu, ndani ya kanisa mimi ni nani. Haleluya. Wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Katika huduma hii ambayo Mungu amekuita, wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye anapewa, huyu mtu ni mtu ambaye amepewa mamlaka na mtu mwingine kusimamia mali yake kwa uaminifu. Now, hebu nani amepata hiyo kitabu cha Luka? Anisaidie tu kwa haraka, afungue kwa haraka. Ndio tuangalie, ndio ujielewe na ujifikirie na ujiulize kwamba Mungu baada ya kunileta katika huduma hii, baada ya Mungu kunileta katika wokovu na kuniokoa katika dhambi na kuniondoa katika utumishi wa shetani na katika ufalme huu, mimi ni nani? Inua mikono yako, sema haleluya. Bwana asifiwe. Luke chapter number 19 verse number 12 through number 23.
Luka 19:12 hadi 23. Biblia inasema hivi: basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
Fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
Akamwambia,
watu waliopewa kazi ya kufanya.
Akamwambia, vema mtumishi mwema, Kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5.
Uwe juu ya miji 5.
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe huu ambaye inaenda kutufundisha sisi kama kanisa tuelewe ya kwamba sisi ni watumishi, sisi ni watendakazi, sisi ni wasimamizi, na kila ambacho Mungu anaangalia kwetu sisi tuliopewa jukumu na Mungu, tuliopewa kazi na Mungu, tuliopewa vitu na Mungu, ni ili tuweze kuwa waaminifu mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo Biblia imezingatia sana kwenye hizo vitabu viwili. Neno ambalo amezingatia ni uaminifu. Bwana asifiwe sana. Neno ambalo Biblia imeongea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa pili wa kwanza na wa pili ni uaminifu. Na Luka akaongea uaminifu. Mungu baada ya kukuokoa na akakuleta katika ufalme wake, ndani ya nyumba hii kuna vitu Mungu ametupatia sisi wote. Sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ambacho Mungu anaangalia kwako na mimi, nikiwa mwangalizi wa wilaya, nikiwa mchungaji wa kanisa, nikiwa mume wa boma, anaangalia nikafanya kazi kwa uaminifu na niweze kufanya vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu naona kama wanajihurumia, maana wamepewa jukumu, wamepewa kazi, wamepewa vitu, lakini hawafanyi kwa uaminifu. Na mimi kile ninashukuru Mungu ni kwamba Mungu yuko nyuma ya neno lake na yuko nyuma ya watu wake. Anatembea pamoja na mimi aone kama ninafanya kwa uaminifu, na akiona ninafanya kwa uaminifu, ameniahidi ya kwamba atanibariki. Kuna watu wanataka kubarikiwa lakini hawapati hizo baraka kwa sababu hawajajua siri. Mahali yuko hiyo siri, na mahali hiyo siri iko ni kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mwenye mali tuko nayo, watu wa Mungu. Mwenye vitu tuko nayo. Mwenye huduma hii tuko nayo. Na ni Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi, muumba vitu vyote, ambaye ametupatia na ametufanya tuwe waangalifu, na amekupatia na akakupa mamlaka, akaweka hizi vitu vyote chini yako, akasema ni wewe sasa ndio unapaswa kufanya. Now anakufuata tu, anakuangalia, anataka kama utakuwa wakili mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwenye mali tuko nayo na ni Mungu. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu tuko nacho. Bwana asifiwe sana. Tuache kujigamba na vitu vya Mungu. Tuache kujidai. Tuache kujipiga kifua. Kila ambacho kinahitajika ni wewe usimame katika zamu, ni wewe usimame katika nafasi na umwambie Mungu, kila ambacho umenipatia leo nitakuwa mwaminifu na niko hapa ili nikaweze kutekeleza vile unavyotaka wewe mwenyewe, maana mwishowe ninataka kubarikiwa na Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa mpaka mahali pale. Hallelujah. Ni vizuri ujue ya kwamba dunia na kila kitu kilichoko ni mali ya Mungu, kulingana na Psalms 21 verse number 1. Kila kitu ambazo tuko nazo na kila kitu kimejaa dunia ni mali ya mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu, na tuko na huyo Mungu ndani yetu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So everything you have, usijifune, usijiinue sana ndugu na dada. Kila ambacho kinahitajika ufanye ni unyenyekee, ni ushuke na umwambie Bwana, mimi ni mtumishi tu na kile niko nacho ninataka unisaidie nikatekeleze kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo kipawa uko nacho ni Mungu amekupatia. Hiyo boma uko nacho ni Mungu amekupatia. Hiyo jukumu uko nacho ni Mungu amekupatia. Now, fanya kwa uaminifu. Biashara nayo ni Mungu amekupatia. Kazi uko nayo ni Mungu amekupatia. Uwezo wa kufanya hiyo kazi ni Mungu amekupea. So kila ambacho kinahitajika nifanye, niwe tu mtumishi, niwe tu mwangalizi mzuri, nisije nikatupwa na iwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nenda mbali mtumishi mbaya. Wangapi wanataka kuambiwa mtumishi mbaya? Hakuna. Wangapi wanataka kuambiwa mtumishi mwaminifu? Wote ninajua tunataka hiyo. Lakini wacha nikuambie mtu wa Mungu, lazima tuwe waaminifu. Lazima tujifunze kunyenyekea. Na kila ambacho Mungu ametubariki nazo tutumie kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe sana. Now nataka nisomewe kitabu kile cha Ayubu mlango wa 41 na mstari wa kwanza tunapoendelea. Tunajifunza kuhusu wakili mzuri ama msimamizi mzuri ama mwangalizi mzuri katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni mawakili na ni watumishi na ni wasimamizi na ni waangalizi wa mali ya wenyewe. Lazima uelewe hivyo na ujue hivyo na uishi ukijua namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Naomba nisomewe Ayubu mlango wa 41 na mstari wa 11. 41 na mstari wa 11.
Kitabu cha Ayubu.
Pale tulisoma katika Psalms 24, Biblia inasema ya kwamba mbingu na dunia na kila kitu kilichoko ndani ni mali ya Mungu. Na hapo Ayubu inasemaje?
Ayubu
41 mstari wa 11.
1:11 inasema hivi. Ni nani
Ni nani aliyenitangulia kunipatia?
hata nimlipe? Hata nimlipe?
Hata nimrudishie, nimlipe.
Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Kila kilicho chini ya mbingu mzima ni mali yangu. Ni yangu. Imeishi hapo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So watu wa Mungu, kanisa la Mungu, uelewe ya kwamba chochote tuko nacho ni mali ya Mungu. Vitu vyote tuko nacho ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni mali ya Mungu, tutoe kila kitu tuko nazo. Tutoe nguvu zetu, tutoe uwezo wetu, tutoe nafasi tuko nayo, tumpatie Mungu, naye Mungu akaweze kutufuatilia na hata kuja kutubariki. Mungu si muongo. Hakuna siku Mungu amenena uongo. Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mungu ni tofauti na sheitani. Mungu ni tofauti na waganga. Mungu ni tofauti na wachawi. Mungu ni tofauti na mila ya kwenu. Mungu ni tofauti na wazee wa kijiji. Mungu ni tofauti na wanadamu walio uongozini. Watakuambia kitu lakini baadaye wanageuka. Lakini Mungu amesema, nani atakayenipatia kwanza aone kama sijamlipa? God is faithful.
Always he is faithful. Na anabaki akiwa mwaminifu. Mimi ninasimama, umeniahidi ya kwamba mimi ni mwaminifu na hakuna siku nitageuka, maana mimi si mwanadamu. Hallelujah. Okay, Romans chapter number 11 verse number 35. Romans chapter number 11 verse number 35. Inasemaje, my brother? Mpaka number 36.
Warumi 11:35 hadi 36.
Sikia tu neno la Mungu litufundishe asubuhi ya leo.
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza?
Au ni nani aliyempa Mungu kitu kwanza?
Naye atalipwa tena.
Naye atalipwa tena.
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake,
Kwa kuwa vitu vyote vinatoka kwa Mungu,
viko kwa uweza wake,
viko katika uwezo wake,
tena vinarejea kwake.
Tena vinapaswa kurejea kwake.
Utukufu una yeye milele. Amina.
Inua mikono yako mwambie Mungu, ninakushukuru. Pokea utukufu Mungu. Pokea heshima Bwana. Pokea neema yote. Ninakushukuru Yesu kwa sababu ya kunifundisha neno lako. Leo nitapata ufunuo mpya. Leo nitapata maono mapya. Leo nitaelewa kitu mpya. Haleluya. Hebu rudia my brother hapo tu. Watu waelewe, kanisa la Mungu tujielewe na tuelewe ile majukumu Mungu ametupatia na ile kazi ambayo Mungu ametupatia kutoka kule nyumbani kwako mpaka kanisani na mahali popote utakapoenda.
Au ni nani aliyempa yeye?
Au ni nani aliyempa yeye Kitu kwanza.
kitu kwanza? Naye atalipwa tena.
Naye atalipwa tena.
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake,
Kwa kuwa vitu vyote vinatoka kwa Mungu, viko katika uwezo wake,
viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake.
Tena vinarejea kwake.
Utukufu na yeye milele.
Utukufu na yeye milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Genesis chapter number 14 verse number 9. Sorry, verse number 19. Genesis chapter number 14 verse number 19. Nasemaje?
Mwanzo 14:19 inasema hivi. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
muumba mbingu na nchi.
Muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa mwaminifu katika kumpatia Mungu vile vitu ambavyo ni zake, maandiko yanasema utabarikiwa. Hivyo ndivyo Ibrahimu alifanya wakati alienda kumtolea fungu la 10 kwa yule mfalme ambaye alikuwa anaitwa nani? Melkizedeki. Alipoenda, nabii wa Mungu akanena akasema, Mungu akubariki baada ya kuwa mwaminifu na kutoa mafungu la kumi kwake. Vile vitu tuko nayo watu wa Mungu, inahitaji tuwe mwaminifu, tumtolee Mungu kwa kila ambacho tuko nacho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo sasa ikifika mafungu la 10 watu wanaanza kuangalia chini. Wengine wanaharibu sura. Amen. Lakini wacha tunene vile maandiko yanavyosema. Wacha tuzungumze vile maandiko yanavyosema. Naomba usimame kwenye miguu yako. Hebu simama kwa miguu yako. Deuteronomy chapter number 10 verse number 14, my brother.
Kumbukumbu La Torati 10.
la Torati. Mstari wa 14.
Mstari 14 inasema hivi.
Tazama,
mbingu ni mali za Bwana.
Mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi, na vyote vilivyoko.
Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi, na vyote vilivyomo.
Wewe mwenyewe ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chochote Mungu amekupatia ambayo iko chini yako, wewe ndio unatawala. Wewe ndio umepewa ufanye vile unataka kufanya, ni mali ya Mungu. Uelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kile kinahitajika ni sisi tuelewe ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni watendakazi wa Mungu. Sisi Ni uangalizi wa vitu ya Mungu. Tuangalie vitu vya Mungu kwa uaminifu, tuangalie kwa uangalifu, tutumie vile mwenyewe anavyotaka. Hata hiyo mwili ni ya Mungu, hata hiyo afya ni ya Mungu, pumzi uko nayo ni ya Mungu, kazi uko nayo ni ya Mungu, boma uko nayo ni ya Mungu, kipawa uko nayo ni ya Mungu. Na Mungu anataka umtumie kwa uaminifu ndio yeye aweze kukubariki maradufu. Inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie leo. Inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie leo. Nisaidie nikaweze kuwa mwaminifu. Naomba Bwana nikaweze kuwa wakili mzuri, nikaweze kuwa mtumishi mzuri, nikaweze kuwa mwangalizi mzuri, nikaweze kuwa mtumishi mzuri katika huduma hii, katika jina la Yesu Kristo. Haukunilete kibahati mbaya hapa, umenileta ukiwa na lengo na makusudi. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, niko hapa leo, niko tayari unifundishe, niko tayari uninenee, niko tayari unielekeze, niko tayari unibariki, niko tayari uniinue, niko tayari useme na mimi. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ubarikiwe na uinuliwe Mfalme. Wewe ni mwaminifu Mungu, ninakupenda na ninakuinua katika jina la Yesu Kristo. Hata ndani ya nyumba hii ninaomba nikaweze kuwa mwaminifu kwa jukumu lolote ambalo nitapewa nikafanye. Ninajua ni wewe ndio umeandaa mbinguni na hapa duniani ninaenda kutekeleza, na nitakuwa mwaminifu ili ukaweze kunibariki kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba nani amenipatia kwanza aone kama sijamrudishia maradufu. Ninaomba Mungu katika mafundisho haya ufufue mioyo ya watu wako, fufua vipawa vya watu wako na kibali na neema ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rakalababo shandalababo saya.
Asante Yesu.
Rakalababo shintalababo ribabo. Rintololololo.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Oh,
Tafakari maisha yako. Jiangalie, ruhusu Roho wa Mungu achunguze maisha yako.
Bwana.
Biblia inasema ni nani huyu ana chochote ambacho anadai hakijatoka kwa Mungu? Kila kitu ulio nayo imetoka kwa Bwana, uhai ulio nao, pumzi ulio nayo, afya ulio nayo, sio maana umekula vizuri ama umejiangalia sana ama umepata matibabu mazuri, ni kwa sababu tu ya Mungu. Fedha ulizo nazo sio jasho lako, ni Mungu tu amekubariki. Kuwa mwaminifu. Biblia inasema kila tulicho nacho tuko nacho kimetoka kwa Mungu na ni kwa ajili ya Mungu. Kile unacho ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Angalia mali ulio nayo, je, inamtukuza Mungu? Angalia elimu ulio nayo, inamtukuza Mungu? Angalia kazi ulio nayo, je, inamtukuza Mungu? Angalia ujana wako ulio nao, heshima ulio nayo, je, inamtukuza Mungu? Inamtukuza Mungu? Ni kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yako e Bwana, kwa ajili yako e Bwana. Ramoshi la baboi, tuweke wakfu kila kitu tulicho nacho kwa Bwana, tukipeane kwa Bwana.
Yes, God.
Peana maisha yako kwa Bwana, peana uhai wako kwa Bwana, peana utajiri wako mtukuze Mungu, elimu yako imtukuze Mungu. Kazi, kuna wengi kama kazi kama ile uko nayo lakini hawana. Tamani hiyo kazi Mungu. Mungu akatukuzwe kwa ajili ya hiyo kazi. Urababosha babori abasha. Thank you, Jesus.
Siwezi, siwezi bila wewe, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie, nahitaji neema yako Bwana, nisaidie, nahitaji
Bantalabakuri. Thank you, Jesus. Nahitaji neema yako Nisaidie Jehova, nisaidie Mungu mkuu. Roho wa Bwana akarabati maisha yetu, tuwe tunampendeza Mungu kwa kila jambo. Bwana akafikie maisha yetu. Robo shitaribakando babo shitarababa. Mwambie shetani, maisha yangu sio yako, fedha zangu si kwa ajili yako, mwili sio kwa ajili yako, sauti yangu sio kwa ajili yako, kwa ajili yako, fedha zangu sio kwa ajili yako. Mwambie, mwambie adui, mwambie wa maisha yako, kila adui mwambie, mwambie mimi ni kwa ajili ya Bwana. Ondoa mkono wako kwa afya yangu, ondoa mkono wako kwa nyumba yangu, ondoa mkono wako kwa kazi yangu, ondoa mkono wako kwa pesa zangu. Shetani, achilia watu wa Mungu. Shetani, achilia watu wa Mungu, achilia fedha zao, achilia kazi zao, achilia utajiri wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana, kwa ajili yako Yesu. Rimashatalababoria bashandalababuzaya. Thank you Jesus. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, yawezekana uko mahali hapa, tumeambiwa ya kwamba yule ambaye ana chochote ambacho ako nacho na hajapokea kwa Bwana aseme. Kama unajua uhai ulio nao umepokea kwa Bwana na unajua haujampa maisha yako, umetumikia tamaa za mwili huu, umetumikia mambo yako mwenyewe, your selfish interest, lakini hujajitoa kutumikia Mungu. Na uko mahali hapa unasema haya yote ni bure. Siku moja utatoka kwa hii maisha, hautaondoka na chochote. Lakini ukiwa umempa Yesu maisha yako na umwambie Bwana, nataka niwe mwaminifu kwako, na umwambie Bwana, siwezi bila wewe, Bwana atayapokea maisha yako, maisha yako ambayo yalikuwa hayamtukuzi Mungu, atayapokea na atayabadilisha, na utakuwa chombo kinachomtukuza Mungu. Utakuwa chombo cha heshima katika uwepo wa Bwana. Ndugu, uko mahali hapa na unasema, mchungaji, ibada hii isiishe kabla haujaniombea niokoke, nimpe Yesu maisha yangu. Inua mkono wako juu, nitaomba pamoja na wewe leo. Labda umerudi nyuma, nataka kukuambia shetani amepanga mabaya juu ya maisha yako, lakini leo ukimpa Yesu maisha yako utajificha kwenye mwamba. Yesu ndiye mwamba wa kale, mwamba ulio imara. Uko hapa na unasema, Pastor, nataka niokoke, nataka nimpe Yesu maisha yangu, nataka kumtumikia Mungu. Inua mkono wako juu, inua kwa jina la Yesu. Raise up your hand, lift up your hand in Jesus name. Uko hapa? Thank you. Laboshitariando lobobozo. Uko mahali hapa na unasema, nimesikia neno la Bwana, nataka kujitoa zaidi, kuwa mwaminifu. Nimejua mimi ni wakili, mimi ni wa kutunza vitu vya Mungu. Nataka kutunza masaa ya Mungu vizuri, fedha za Mungu nizitunze vizuri, watoto ambaye Mungu amenipatia niwatunze vizuri kwa njia ya Mungu. Kazi niliyo nayo sitaichukulia hivi hivi, nitatilia bidii. Biashara yangu ni ya Mungu, ni Mungu amenipatia, nitakuwa na bidii kwayo. Nataka kuwa mwaminifu zaidi kama wakili wa Bwana. Nyosha mkono wako juu, nikuombee hiyo neema ya Mungu. Unasema hata fedha, nataka kuwa mwaminifu. Pesa nilizo nazo, nataka kuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Nitamtolea Mungu iliyo yake, nitamwabudu Mungu kwa mafungu yangu. Bwana niwezeshe, nakataa uzito. Kutoa fungu sio sheria. Abrahamu alitolea Mungu fungu hata kabla sheria ikuje. Sheria ya Musa haikuwa imekuja. Abrahamu aliishi kabla ya Musa na alimtolea Mungu fungu. Kwa hivyo kumtolea Bwana fungu ni kumwabudu Bwana, ni kujifundisha kumwabudu Mungu, ni kujifundisha kuweka vitu vyako wakfu.
kwa Bwana hata kupitia fungu lako la 10. Nyosha mkono wako juu. Rima shaka la babuzaya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Mimi chombo cha udongo, umenikirimia hazina kuu, umenipatia wajibu mkuu, niwe wakili wa vitu vyako. Ee Mungu wangu, siku ya leo ninashukuru kwa kunifanya kuwa wakili, nami ninatangaza ya kwamba nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, niwe wakili mwaminifu, niwe wakili mwaminifu wa vitu vyako. Ee Mungu, nataka nikutumikie kwa uaminifu. Ee Bwana Yesu, nikutumikie na muda wangu, nikutumikie kwa nguvu zangu, uhai wangu, fedha ulizonipa, nikutumikie kwa uaminifu. Kazi ulionipatia nikutumikie kwa uaminifu. Biashara yangu nikutumikie kwa uaminifu. Mimi na nyumba yangu nikutumikie kwa uaminifu. Leo ninajiweka wakfu mbele zako, ee Bwana, nitakutumikia kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninajitenganisha na utumishi wa shetani, ninajitenga kumtumikia adui mahali popote, kwa kujua ama kutokujua, nilijipeana kwa shetani, nimetumikia shetani. Leo kwa jina la Yesu ninang'oka, ninang'oka. Mawazo yangu ninayatoa kwa shetani, nguvu zangu ninazitoa kwa shetani, najipeana kwako Bwana, najiweka wakfu, nitumie kama chombo, chombo cha heshima. Ninapokea heshima itokanayo na kukutumikia Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu zako Mungu, ninaomba neema yako katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho ya shetani, kila roho ya utumwa, kila roho ya adui ikuingizayo kutumikia adui, ninakuvunja sasa. Kila mawazo ambayo hayatokani na Mungu yanayokuweka kwa utumwa na kumtumikia adui, leo natangaza upako wa Bwana, natangaza upako wa Bwana unaovunja kila nira. Natangaza kila nira ivunjike, natangaza kila nira ivunjike kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia leo kumtumikia Bwana kwa roho na kweli. Rimashata labaporia shalabaponta rabakanda. Kila mahubiri ya shetani kwamba kujitoa kwa Mungu kwa uaminifu hakulipi, ninaikemea kwa jina la Yesu, naikemea kwa jina la Yesu. Rimashata lababoria. Mungu akafungue macho yako ukaone baraka ya kutumikia Mungu katika jina la Yesu. Rimashata lababoria. Na kuombea nguvu za Mungu, na kuombea neema ya Mungu. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu, maana unanena na watu wako. Kwa ajili yako Mungu twajitoa, kwa ajili yako twajipeana. Oh, ribashata la babuzai. Asante mwana wa Mungu, asante mfalme wa ajabu. Uinuliwe na uhimidiwe. Thank you Jesus. Kama kuna yeyote pia ako na hitaji, tungependa uingie kwa nyumba ya Mungu ukiwa na hitaji ambalo limekusonga bila kulihudhurisha mbele za Mungu. Mahali ulipo, nataka kuomba mkono wa Mungu ukaweze kukufikia na hilo hitaji kwa jina la Yesu. Yawezekana ni uponyaji, yawezekana ni mlango fulani unataka ukafunguke, yawezekana ni jambo fulani limekulemea, yawezekana ni mahali fulani uamuzi unatakiwa kufanywa na unataka Mungu aingilie kati, huo uamuzi ufanyike in your favor, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Tuna Mungu anayegeuza mioyo ya wafalme kama mfereji na kuipeleka huku na kule. Tunamuomba akageuze Mioyo ya hawa wanaofanya uamuzi huo, na ikafanyike kwa utukufu wa Mungu aliye hai, na wewe utabarikiwa. Rima shata, inue huo mkono juu katika jina la Yesu. Kwa wewe ambaye una hilo hitaji, ninalisogeza mbele za Bwana, nalisogeza mbele za Bwana. Rima shata la baboria bashanda la babuzaya, rika bashata la baboria bashanda, lomozikia la bashata la babuzaya. Bwana, unaona hitaji la mama huyo, unaona hitaji la mzee huyo, unaona hitaji la kijana huyo. Baba, kwa jina la Yesu naomba uingilie kati. Mikono hii imeinuliwa kwako Mungu, wala si kwa mwanadamu, kwa kuwa tuna imani kwa Mungu ugeuzae hali, unayeweza kuingilia hali kila jambo kwa utukufu wako. Naomba sasa kwa jina la Yesu, shetani ambaye amepanga mabaya juu yako na kukutesa kwa hilo hitaji, namkemea kwa jina la Yesu. Ninamtangazia hana mamlaka, akashindwe na mbinu zake zikaanguke kwa jina la Yesu. Ripa shata la baboria. Jehova Mungu, ingilia kati. Pona kwa jina la Yesu. Wewe uliye na mateso mwilini mwako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe unayemwamini Mungu kwa huo mlango ukafunguke, ninatangaza mlango ambao Bwana ameufungua, hakuna awezaye kuufunga. Na maajenti wa shetani, roho za adui zilizotumwa kuzuia mlango ambao Bwana ameufungua kwa ajili yako, nakemea kwa jina la Yesu. Natangaza moto wa Mungu ukafanye sambamba, ukasambaratishe kila jambo, na mlango huo wa baraka ukaingie kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana wa majeshi aliye hai. Pokea hitaji la moyo wako, neema ya Mungu iwe juu yako. Hima shata la baboria, nakemea roho ya aibu juu ya maisha yako. Mahali adui amekupangia kukuaibisha, natangaza hautaaibika. Natangaza ushindi wa Bwana. Pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu Baba, maana umetenda, maana unatembea, maana unafanya mapenzi yako. Nira zinavunjika, ngome zinaanguka, watu wako unawaweka huru wakaweze kukuabudu katika mlima wako kwa furaha na kwa shangwe kuu kwa yale ambayo umeyatenda. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu kwa neno lako takatifu. Pokea sifa maana umenena nasi. Asante Mungu wa majeshi, maana Bwana umetuzungumzia. Na hata kwa mtazamaji wangu Mungu ukambariki. Neno lako halipotezi nguvu zake. Muhudumie sasa, mbariki awe mtumishi wako mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, maana hakuna aliye kama wewe. Jehova, uinuliwe na uhimidiwe kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba na wote tunasema amen, amen, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Amen.
Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Wanakwaya wetu wakija hapa mbele, our beloved choir, mnaweza kuja hapa mbele ili mtupatie wimbo wa kumtukuza Mungu. Tayarisha fungu lako la 10, tayarisha sadaka yako ya hiari, tayarisha sadaka yako ya shukrani. Wakati huu tayarisha. Usije kwa nyumba ya Mungu ndio unaanza kutafuta sadaka. Wiki ikianza, jiulize, nitamtolea Mungu nini siku ya Jumapili? Lete sadaka ya heshima. Vile Mungu anavyokubariki, ongeza sadaka yako kwa Mungu, kwa sababu ni yeye ambaye anatupatia kila kitu. Na Biblia inatuonyesha vizuri sana jinsi unavyompenda Mungu, vivyo hivyo utampenda kwa mali yako, utampenda kwa pesa zako, utampenda kwa muda wako, utampenda kwa nguvu zako. Saa hii ni wakati wetu mzuri mwafaka wa kuweza kumwabudu Mungu kwa sadaka zetu na fungu la 10. Mpatie Bwana sadaka ya makofi kwa sababu ya nafasi hii. Yeye aliye mmiliki wa kila kitu anatupatia nafasi hiyo ya baraka kuweza kumwabudu kwa mali ambaye ametupatia. Ninataka kusema tu matangazo machache kabla nikae chini, alafu kwaya watatupatia wimbo wa kwanza, alafu pewe matangazo na tuweze kuombewa matoleo yetu mzee wetu wa kanisa.